Hayupo mchezaji aitwaye Clatous Chama anayeweza kwenda kucheza utopolo, labda kama chama cha siasa, lakini Triple C tunamjua sie bado yupo sana Msimbazi. Bwana, hii ni kauli ambayo aliweza kuitoa Haji Manara namna hiyo. Kutoka Talent Online TV nikukaribishe tena kwa wasaa huu mwingine tuweze kufahamishana tu kile ambacho kimejiri. Tunafahamu kwamba kuna habari za michezo mbalimbali zinazojiri kunako viwanja vya michezo vya kitaifa, hali kadhalika vya kimataifa. Sasa lengo letu sisi ni kuweza kukuhabarisha kila habari ambazo zinahusiana na michezo, lakini pia hali kadhalika na zile nyingine ambazo zina trend kupitia social media mbalimbali. Lakini nikuombe tu kama ndo mara ya kwanza kabisa huenda kawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu, igusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, pia turn on notification. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Bwana, kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa Haji Manara ameweza kuandika maneno fulani ambayo yamewakatisha tamaa mashabiki, lakini pia na wapenzi wa soka ambao walikuwa yamewakatisha tamaa, naweza nikasema mashabiki wa Yanga, lakini pia nakuwapa moyo mashabiki wa Simba. Na tunafahamu kwamba kuna tetesi kwamba huenda ikawa Clatous Chama angeweza ama anaweza kuhama kutoka Simba na kwenda kuichezea Dar es Salaam Young Africans. Sasa kupitia ukurasa wa Haji Manara ameweza kuposti picha inayoonekana hiyo hapo juu ya Clatous Chama, nyuma akiwepo Tuisila Kisinda, na kuweza kuandika ujumbe huu. Anasema hayupo mchezaji aitwaye Clatous Chama anayekwenda kucheza utopolo, labda kama chama cha siasa, lakini Triple C tunayemjua sie bado yupo sana Msimbazi. Anasema na sasa akili zetu zipo katika Champions League na tunaanzia ugenini na Plateau United ya Nigeria mwisho wa mwezi huu. Hayo mengine yanayozushwa mitandaoni ni pumba za mahindi ya kale. Akamaliza hivyo Haji Manara kupitia Instagram account yake. Haya ni maneno ya Haji Manara na ni baada tu ya tetesi kwamba huenda ikawa Clatous Chama angeondoka Msimbazi na kwenda kuichezea Dar es Salaam Young Africans. Kwetu sisi ni kukuhabarisha kile ambacho tunaona ni haki yako kukufikia kinachojiri kunako viwanja vya michezo mbalimbali. Basi niseme kufikia hapo sina la ziada, lakini nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine, pia niseme kwa heri.